Yes, bana, ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League imeendelea leo kunako viwanja vya Mkwakwani pale mkoani Tanga, ambapo wenyeji Coastal Union wagosi wa Ndima walikuwa wanawaalika Young Africans katika mwendelezo wa ligi hiyo. Mchezo umemalizika punde tu na Young Africans wanapata ushindi na alama tatu nyingine mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Ilikuwa ni Fiston Kalala Mayele ambaye alifunga bao kunako dakika 40 ya mchezo kabla ya dakika za jioni Saido Ntibazonkiza Antibiotic kuweza kukamilisha ushindi muhimu kabisa wa mabao mawili mbele ya Young Africans na kufanya ule mwiko wa klabu ya soka ya Young Africans kuto kupata ushindi kunako dimba la Mkwakwani kwa zaidi ya miaka 7 kuweza kumalizika leo katika siku ya tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Kama nilivyokuambia, imekuwa ni muda mrefu Yanga hawajapata matokeo kunako dimba hilo, na hata msimu uliopita mechi yao ya kwanza kupoteza ilikuwa ni mbele ya Coastal Union wagosi wa Ndima. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Mkwakwani kumekuwa ni sehemu ngumu kwa Young Africans kupata matokeo katika misimu hiyo iliyopita, lakini pia leo wameonyesha kitu gani ambacho walikuwa wameenda kukitafuta na haikuwa chingine chochote zaidi ya alama tatu muhimu, na tumeweza kushuhudia hilo. Ukitizama mchezo ulikuwa ni mchezo mzuri. Ukisikia Coastal Union wamefungwa idadi ya mabao 2-0, unaweza ukaona labda Coastal Union pengine walikuwa dominated ama wakucheza vizuri, lakini la, Coast wenyewe walicheza vizuri, na kipindi cha kwanza waliongoza hadi possession, yani walikuwa wanamiliki mpira kwa asilimia 40, asilimia 51, wakati Young Africans wakiwa wanamiliki mpira kwa asilimia 49. Changamoto pekee kwa upande wa Coastal Union ilikuwa ni kwenye build up ya mashambulizi, lakini pia kuziconvert zile nafasi ambazo zilipatikana kuweza kuzigeuza kuwa mabao. Hiyo ndo changamoto ambayo imeweza kuleta tofauti baina ya Young Africans lakini pia na Coastal Union, na kuonesha zile classes za wachezaji na jinsi gani ambavyo wameweza kuonesha ukubwa wa timu kama jinsi ambavyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ukiangalia mtu kama Saido Ntibazonkiza ameonesha jinsi gani ambavyo ni mchezaji wa kiwango gani kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anacheza mechi akiwa na mpira, lakini pia akiweza kujaribu kutengeneza nafasi na mwishoni akaweza kufunga. Kwa ambao wametizama mpira kuanzia mwanzoni, unaweza kusema kuanzia hata kama asingefunga bao Saido Ntibazonkiza alitakiwa kuwa man of the match kutokana na display yake katika dakika 90 mbele ya Coastal Union. Hem, nipe comment yako, wewe umeona nini katika mchezo baina ya Young Africans na Coastal Union ambao Yanga wameshinda mabao 2-0?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.